Huku visa vya duli la corona vikiendelea kuongezeka, kiongozi wa wafanyibiashara mjini Machakos, Josephine Mutiso, anawaomba wenyeji na wafanyibiashara mjini humu kumakinika katika kufuata mikakati iliyomo na iliyowekwa na Wizara ya Afya kupiga vita msambao wa corona.
Biashara wenzangu hapa sokoni kwa mitumba, ningewaomba ikiwezekana wafae maski kila mara wana attend customer. Wafanyikazi wowote wale wameajiriwa kazi hapa sokoni, ninawaomba kila saa waki attend customer wawe wamevaa maski.
Kaunti ya Machakos ni moja kati ya kaunti tano zilizofungwa na Rais Kenyatta hivi majuzi kwa maambukizi mengi ya duli hili.
In the counties of Nairobi, Kajiado, Machakos, Kiambu, and Nakuru, these counties are individually and collectively declared a disease-infected area.
Josephine amesisitiza ni muhimu kwa wafanyabiashara hawa kung'aria barakoa kila wanapowahudumia wateja na kuwa eti katika soko la manguo analolisimamia wanahakikisha kila anayeingia hapa anafuata kanuni za Wizara ya Afya.
Kila gate inaingia sokoni kwa mitumba tumeweka maji ya mtungi ya kuoga mikono na sabuni, na kuna mtu wa kuangalia kama unaingia bila maski, anakuambia weka maski, na kama hakuna kuvaa maski hauingii sokoni.
Akikiri kuwa idadi ya wakazi na wanaopata virusi vya corona inazidi kupanda, anaomba serikali kuzidi kusambaza chanjo ya corona kwani itasaidia kukomesha maambukizi ya corona.
Tungeomba serikali kuu ikiwezekana hizi vaksini za corona sifike Machakos, kwa sababu Machakos imeathiriwa sana na corona na rate ya kupata watu iko juu zaidi.
Josephine aidha analilia serikali kuangazia waliopata pigo katika biashara zao kutokana na makali ya corona kwani imewaathiri wengi.
Ya pesa kidogo ile haina interest, ndio tuweze kuboost biashara zetu, na wale walioenda nyumbani juu ya kukosa pesa za kuanza biashara juu kulikuwa na corona na imewapiga sana, wawe na kitu angalau cha kuanza biashara tena.
Sio tu kwa kuvaa barakoa na kunawa mikono, Josephine anashauri wachuuzi wa vyakula kusita kwa muda ili kuona wanashinda vita dhidi ya corona. Quinton Musyoka, Undugu TV.